Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji, mpenzi msikilizaji, mpenzi msikilizaji. Barabara kabisa mpenzi msikilizaji, popote ulipo na ukaribisha tena. Namna ambavyo nilikuwa nishakueleza ni kwamba tutakuwa tunazungumza mawili matatu hivi, na nikirejea nilikuwa nikishakueleza kwamba nikirudi nitakuwa nakupa anwani zetu, namna ambavyo tutakuwa tunawasiliana nasi, namna ambavyo tutakuwa tunafanya mambo katika kipindi ili kila kitu kiwe shwari zaidi, kwa manake jua kwamba hapa kila kitu kinafanya kwa njia mbashara zaidi. Kwa hivyo kumbuka kwamba iwapo unataka kuzungumza na mimi, unataka kuwasiliana na mimi, kuna njia tatu muhimu ambazo ni bomba zaidi katika vitandazi. Unaweza kuingia kule moja kwa moja ili ufanye mambo. Unaweza kuingia katika Facebook yetu ni 95.9 Ghetto FM, lakini Twitter ni @GhettoFMKE, na kiambato chetu cha mtandao ni www.org, kwa njia ambayo itakuwa ni bomba zaidi, kwa njia mwafaka zaidi. Lakini kama unataka kupiga simu, bila shaka ni njia rahisi zaidi, unapiga simu kupitia 0753146756 ili uweze kuwasiliana na mimi kama una swali, una jambo lolote, ama una yule ambaye ungetaka kumtakia kila heri, hasa kumbuka kwamba wakati huu wanafunzi wa darasa la 8 wanatarajia kuanza mtihani wao kachape, yani KCPE, na pia wale wanafunzi wa kidato cha 4 nafasi yao ndio ishakaribia, wakati ndio bila shaka wanasema kwamba kama ulipanda pantosha basi utavuna kama utavuna pankwisha. Kumbuka kwamba iwapo ulikuwa unacheza cheza, wanasema kazi mbi si mchezo mwema, wakati ndio ushafika, hasa kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba mnachota, mnavuna kila ambacho umekuwa mkipanda. Kumbuka kwamba umekuwa katika shule ya sekondari kwa muda wa miaka 4, alafu kisha baadaye unapata kwamba unavuna pankwisha. Jamani, ai. Lakini tunawatakia kila heri. Iwapo una yeyote ambaye ungetaka kumtakia kila heri, mwanafunzi wa shule ya msingi, wa shule ya upili, bila shaka unaweza tu kupiga simu kupitia 0753146756. Na pia nambari hiyo ni nambari ambayo unaweza ukatuma rafa ili nami nitakuwa naisoma hapa ambapo kwa njia bomba zaidi. Na pia kwenye Facebook utapita kule katika hicho kitandazi, na pia unaweza kuingia katika kitandazi changu mimi mwenyewe, unitafute Milton Maninga Maninga. Milton Maninga Maninga, utakuwa unatipata kwa njia mwafaka zaidi. Ama ingia moja kwa moja kwenye kitandazi changu ama kikundi changu cha Facebook cha Johari ya Kiswahili, kikundi kinachopiga lugha Kiswahili msasa. Lakini kumbuka leo pia tulikuwa tunazungumzia swala la mambo na kupokea na mambo na kupeana. Maana wanasema kawaida maishani ni kuwa mtu hutoa alonacho na kupokea alichotoa. Ni sawa na kupanda mahindi ili uvune mahindi. Siku zote huwezi ukatarajia kwamba upate kile ambacho wewe hujatoa. Kama una heshima, peana heshima, kisha baadaye pia utapokea heshima. Kama wewe una utu, onesha utu, basi pia utapokea utu kutoka kwenye utu, manake mtu ni utu, wanavyosema Waswahili. Kwa hivyo kama una kile ambacho utatoa, ile uhisani wako utakaotoa ndio utakaopokea. Manake wanasema kwenda kwa mema arudi mema, kwenda kwa mema hurudi mema, bila shaka wala hakurudi mabaya. Kwendako hisani hurudi hisani, hakurudi nuksani, unavyosema Waswahili. Kwa hivyo kile ambacho wewe utatoa ndicho utakachopokea, namna ambavyo inavyoeleweka. Kwa hivyo hakikisha kwamba katika maisha yako siku zote unatoa kile ambacho ama unaomba kile ambacho unatarajia kwamba utatoa. Kwa hivyo ukipanda mahindi, hakikisha kwamba wewe mwenyewe unavuna mahindi. Usipande mahindi kisha baadaye ufikiria kwamba utatarajia kupokea maharage. Hivyo ndio mambo yalivyo. Kwa hivyo kumbuka kwamba kipindi Umbuji wa Lugha tayari kimeanza, na tunataka kuhakikisha kwamba tunatafuta walimu tuweke hewani ili wafanye mambo, tuone namna ambavyo mambo yatakavyokuwa, ili kila kitu kiwekwe shwari, kiwe bam bam kabisa, kila mtu hakikisha kwamba ananufaika. Kumbuka kipindi hiki kinakupa kila kitu kuanzia shule ya chekechea hadi shule za vyuo vikuu, ama katika lugha nyingine tunasema katika ndati. Wengi wanashindwa kuelewa ndati. Ndati ni chuo kikuu, pia unaweza ukaita unaweza pia ukaita zuo, ama ukipenda sema ndati tu katika lugha ambayo ni bomba zaidi. Kwa hivyo nataka nizungumze na walimu tuwapate pate, kisha baadaye tukishawapata nitakuwa naweka hewani wafanye mambo namna ambavyo inavyotakikana na namna ambavyo hali ilivyo. Kumbuka nataka nijiunge na mwalimu Wafula Douglas ili atupe mawili matatu akiwa katika maeneo ya Dagoretti. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kujiunga nami, endelea kuwa nami hadi tamati, kipindi ambacho huanza saa 6 na kisha baadaye kutamatika majira ya saa 8 alasiri. Mimi ni Owiji Ojiambo, kipindi chenyewe ni Umbuji wa Lugha katika 95.9 Ghetto FM, tukiwa katika makao yetu makuu ya SIDAREC hapa Mukuru kwa Njenga. Usiende mbali, kaa hapo ni mtafute mwalimu, nikirejea basi nitakuwa namweka hewani ili tufanye mambo.
Ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukaalika maembe kwakwa.
Naam, bila shaka mpenzi msikilizaji, kumbuka tayari tumempata mwalimu na mwalimu yuko hewa. Naam, shikamoo mwalimu.
Marhaba kaka, upo?
Naam, niko mzima mzima wakati huu, hasa wiki hii ambayo tumeshuhudia mambo mengi, mambo ya makaburi ya Bwana Dedan Kimathi kupatikana, kifo chake mke wa aliyekuwa shujaa Bwana Achieng' Oneko, na leo pia tumekuwa na masala ya marathon pale, watu wamekimbia kimbia mbio pale, na tukawa pia kumbuka wiki hii ambayo tunatamatika ni kwamba wanafunzi ambao wanataka kujiunga na gredi ya kwanza sasa wamehafili. Je, wiki yako imekuwa vipi mwalimu?
Kaka, tangu imekuwa njema, tumeona baraka zake Mwenyezi Mungu.
Naam,
Pia kushuhudia mvua zimekuja kote duniani.
kweli kabisa,
Sasa nchi yetu ya Kenya tumeona kwamba watu wamekuwa wakilia mvua, lakini sasa hiyo
bila shaka.
na ukweli ni kwamba tunaendelea vyema, labda tu hofu ni kwa wale wanafunzi ambao tunaona kwamba juma lijalo tutaanza mtihani yao, na sehemu zingine nasema kwamba hazipitiki jinsi ambavyo tunaangalia katika runinga, vyombo vya habari, naona sehemu zingine zimejaa mafuriko, lakini
Naam, ni kweli kabisa. Tena pia kumbuka tulikuwa tumepata taarifa kutoka kwa Wizara ya Maswala ya Usalama wa Ndani kwamba wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi atakuwa anafikiwa na karatasi ya mtihani kwa wakati, namna ambavyo walikuwa ratiba inavyosema. Naam,
kaka, leo hii najua kwamba ningependa tukapate kumalizia ili wimbi la maudhui katika Kigogo,
naam,
kwa maana tunapoangalia kweli maudhui ni mengi.
naam. Manake pia kabla hujaendelea, ningependa tu nikupe salamu za wanafunzi kutoka shule ya upili ya Kings and Queens ambayo iko pale karibu na Moi Air Base mtaani Eastleigh.
Naam.
Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Pumwani Girls pale Pumwani.
Aha.
Shule ya wanafunzi wa shule ya upili ya Maina Wanjigi mtaani Eastleigh karibu na Moi Air Base.
Naam.
Wanafunzi hao wanasema ya kwamba nikupe salamu, salamu na si salamu tu, bali salamu tumba tumba.
Mimi nimeshukuru, nimezipokea tena kwa mikono yote miwili kaka.
Bila shaka.
Naam.
Na pia wanafunzi wa shule ya upili ya Topline High School hapa mtaani Mukuru kwa Njenga wanasema ya kwamba nikupe salamu zao na tuwatakie kila heri wanapokwenda kufanya mtihani wao wa Kachase.
Naam, nimezipokea.
Bila shaka.
Ni baada bwana.
Naam.
Naam, nimepokea kaka.
Karibu.
Asante sana. Kwamba tuna hadhira kubwa sana ambayo inatusikiliza, ambayo inatutazama pasipo kutuona.
Naam. Kweli kabisa. Mwalimu, naona ni kama katika upande wako kuna tatizo la mahadithi kidogo, manake unafyuka fyuka hausikiki inavyofaa. Sijui kama unaweza songa mahali pazuri kidogo mwalimu.
Mimi kwangu mimi naona nakupata, sijajua
Hapo sasa uko sawa.
hapo sawa.
Hapo sawa kabisa.
Sawa. Kwa nazungumza nikisema kwamba sisi lengo letu kuu ni kwamba wanafunzi wakapate kunufaika,
Ni kweli.
na wanafunzi wanaponufaika basi tutakuwa pia watakuwa wametupa ari ya kuendelea kabisa kuendelea kabisa na kupiga mbizi katika sehemu hii ya tamthilia na hata katika sehemu ya fasihi.
Bila shaka.
Na jinsi tulivyo sana juma lililopita tulikuwa tunaangazia maudhui, na ukweli kwamba maudhui haya ni mengi sana, maana tumezungumza katika vipindi viwili, leo hii kikiwa kipindi cha tatu.
Naam. Naam.
Ningeomba tukapate kuzungumzia yale ambayo tutaweza kuzungumzia kwa leo na yale yaliyosalia, na najua kwamba tayari tutakuwa tumempatia mwanafunzi dira, tutakuwa tumempatia nia.
Naam.
Sasa yale ambayo Atasalia mwenyewe ataangazia.
Ni kweli kabisa.
Bali sababu yao kwamba heri yule anayekuonyesha jinsi ya kuvua samaki kuliko anayekupa samaki mwenyewe.
Kulika anayekupa samaki kamili. Bila shaka ni kweli.
Leo hii tulikuwa tumeangazia mwisho, tulikuwa tumeangazia mambo ya udhalimu na usaliti, na mwisho tukafunga maudhui ambayo yanaitwa umaskini.
Naam.
Tunasema kwamba maudhui haya hupatikana katika karibu kila kazi ya fasihi katika jamii.
Naam, ni kweli.
Unapata kwamba lazima tukapate kuangazia umaskini ambao unazaliwa na uongozi mbaya.
Mbaya bila shaka.
Leo hii kaka, ningependa tukapate kuangazia ubadhirifu.
Naam.
Na napozungumzia ubadhirifu nasema kwamba ni muda mrefu ambao tumeangazia haya maudhui ubadhirifu, na ubadhirifu ni matumizi tu mabaya ya fedha au mali ya umma.
Naam. Aha.
Sema kwamba zipo fedha zilizokuwa zimetengewa labda sekta ya elimu, mambo mengine yakatokezea, akasema kwamba tukapate kufanyia tuokoe watu katika janga la njaa, mambo kama yale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda kupata kwamba kama hizo mali kama hizi zimetolewa kuwatuza watu mashuhuri ama wale ambao wamefanya kazi vizuri katika serikali.
Naam.
Pata kwamba yale unapata kwamba zile fedha ama ile mali haikutumika katika njia inayostahili.
Naam.
Na unapoangalia utawala wa Majoka unakusanya kiwango cha juu cha kodi, lakini kama Sudi asemavyo, inamaanisha kuwa kodi haitumiki katika shughuli zifaazo.
Naam. Ni kweli.
Kwa maana licha ya kwamba hizi kodi zinatozwa zile za juu, lakini hawaoni matunda ya zile kodi.
Naam.
Basi pale tunaona kwamba kuna ubadhirifu wa fedha.
Mhm.
Upo utawala pia katika utawala huu wa Majoka naona unatumia pesa kutoka kwa wafadhili wa magharibi na mashariki wanaofadhili mradi wa kuchonga kinyago cha ngao.
Naam.
Pata kwamba hizi seti ambazo zimetumwa kwa ajili ya mradi ule zimetumika katika hali zingine ambazo sio zile ambazo walikusudia.
Mhm.
Tunaona pia hutumia mali ya umma kuwasafirisha watu kwa mabasi wakahudhurie mikutano yake.
Naam.
Kweli ni kwamba watu wanapopiga bajeti katika taifa lolote lile, ni nadra sana kupata kwamba wametenga fedha labda za kusafirisha watu kuhudhuria mikutano ya siasa, lakini katika utawala huu wa Majoka utaona kwamba mabasi yamekombolewa, na mabasi hajakombolewa hajakodeshwa kwa majani au wala kwa mawe, lakini mabasi haya yamekodeshwa kwa pesa za mwananchi.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Na ukweli kwamba tunapoangalia ama katika ule utafiti tunapata kwamba zile pesa wanapotumia kwa kukodesha mabasi, basi pesa zile hazijatumika katika ile hali inayostahili, na wanaacha wananchi wakiendelea kufa katika umaskini wao, wananchi wakiendelea kukosa dawa katika hospitali, wananchi wakiendelea kukosa mishahara, mishahara yao haijaongezwa.
Mhm. Naam.
Si kwa sababu pesa hazipo, lakini pesa zipo na zinapokuwa basi hazijatumika vizuri.
Mhm.
Tunaona kwamba Kenga ametengewa kipande cha ardhi katika soko la Chapakazi,
Aha.
na wapata kwamba kipande hiki wanataka kumtunza, huyu Kenga ili kwa ajili ya kazi yake nzuri, si kazi nzuri kwa watu wote, bali kazi nzuri kwa Majoka.
Mhm.
Hiyo ndio sababu anahakikisha kuwa Majoka amelinyakua soko hilo.
Naam.
Katika yale matumizi mabaya ya fedha yanasababisha watu waendeleze mambo mabaya katika jamii.
Mhm.
Yanasababisha watu, viongozi wengine kujitenga na kusababisha maafa ama udhalimu na ukatili katika jamii yetu.
Naam.
Pia Majoka anapofunga soko la Chapakazi ambalo wanasagamoyo wengi wanategemea, na kusema kuwa anajenga hoteli ya kifahari hapo,
Naam.
kwamba kunyakua soko la umma ni ubadhirifu, kwa sababu hoteli itakayojengwa itamfaidi yeye tu na familia yake.
Mhm.
Kaka, wapo viongozi wengi sana ambao wamenyakua pesa za ardhi, wamenyakua mali za serikali, mali za wananchi, mali za faida kwa watu wawili ama watatu.
Naam.
Kaka, huo ni ubadhirifu.
Bila shaka.
Naomba tuangazie teknolojia na vyombo vya habari.
Naam.
Hapa katika teknolojia na vyombo vya habari, nguzo muhimu katika taarifa.
Naam.
Kama tunavyomuona Sudi ana rununu anayotumia kufungulia redio.
Mhm.
Inatangaza habari kuhusu sherehe za uhuru za kuwa mwezi mmoja.
Naam.
Hilo linamkasirisha Sudi na pia kuimarisha nia yake ya kuleta mapinduzi dhidi ya utawala wa Majoka.
Naam.
Tunaona kwamba zipo sehemu ambazo labda sema kwamba yapo mataifa ambapo sehemu zingine hazijafikia ama hawajajua umuhimu wa teknolojia.
Naam.
Lakini tunapokuwa na teknolojia, mawanda ya teknolojia yanapozambaa katika taifa, unapata kwamba kila binadamu ama kila raia katika taifa anajua yale yanayojiri katika taifa lake.
Naam.
Na anapojua yanayojiri, basi anachukua sehemu moja ama sehemu mbili. Anaweza kuchukua sehemu ya kuunga serikali mkono ama achukue ile sehemu ya kupinga serikali.
Naam.
Basi ni vizuri siku hii ya leo ama taifa hili la leo na dunia ya sasa tukapate pia kukumbatia teknolojia ambayo inatufaa sana.
Mhm.
Pia katika hili swala la teknolojia na habari, waona kwamba Kenga ana simu inayoonyesha pia habari kwenye mtandao zinazopeperushwa moja kwa moja katika runinga ya Mzalendo.
Mhm.
Na pia katika kutazama na kuona zile taarifa kwenye ile rununu yake, basi anakimbia kumjuza Majoka.
Naam. Aha.
Na habari hii inafanya Majoka kutoa uamuzi ambao si bora, uamuzi wa kufunga kile kituo cha Mzalendo.
Aha.
Ndipo tukasema kwamba kila kilicho na uzuri wake pia kina ubaya wake.
Bila shaka.
Runinga ya Mzalendo inayoonyesha matukio ya mkutano inayohutubiwa na Tunu, ataona kwamba inasaidia sana kuwapasha watu ujumbe kuhusu mambo na wakati mambo yale yanapotendeka, na pia yale mapinduzi na mabadiliko ambayo Sudi na mwenzake Tunu wanayokusudia kuyatekeleza.
Mhm. Naam.
Mwisho tuna gazeti linachapisha habari kwamba asilimia zaidi ya 60 ya wananchi iko tayari kumpigia Tunu kura iwapo atasimama.
Mhm.
Basi kupitia katika gazeti hili tunaona jinsi wananchi walivyochoshwa na uongozi mbaya mpaka sasa wameamua kumpigia Tunu kura ili angalau akapate kuamua katika ule mkono wa waovu.
Aha. Mhm.
Kaka, ningependa kuangazia pia mapenzi na ndoa.
Naam.
Kuna ndoa ya Sudi na Ashua inayoonekana yenye mapenzi hasa mwanzoni,
Naam. Mhm.
lakini tunaona kwani pale mwanzoni tunamuona Ashua anamjali sana Sudi na kumpelekea chai kwa mahamri, na wanakumbatiana afikapo hapo.
Naam.
Hiyo ni ishara ya mapenzi katika ndoa.
Naam.
Na hata hivyo unaona kwamba mapenzi haya yanakumbwa na changamoto wakati wa Ashua anashikwa na kutiwa kizuizini.
Aha.
Na tutapata kwamba zile changamoto sana sana zimeletwa na ukosefu wa mapato upande wa mumewe, ambapo mpaka utamuona Sudi anashindwa kukimu maslahi ya familia yake.
Naam.
Na Ashua anapoenda kutafuta msaada kwa Majoka, basi Majoka anamtia ndani ili akampate mumewe.
Mhm.
Pia kuna ndoa kati ya Majoka na Husda.
Naam.
Tunaona kwamba ndoa hii haitawaliwi na mapenzi.
Mhm.
Na tunaona kwamba ni wazi Husda anampenda Majoka kwa sababu ya mali yake.
Naam.
Na tutajuaje? Tutajua kulingana na yale maneno ambayo Majoka anayatoa
Naam.
anapokasirika, anapomwambia Husda kwamba anamfuata tu, ameolewa kwake tu kwa sababu ya mali na pesa zake.
Mhm.
Pia kupitia kwa Majoka na Ashua inabainika kuwa ni jukumu la mume na mke kutimiza wajibu wao ili ndoa ifanikiwe.
Naam. Bila shaka.
Kufanikiwa kwa ndoa hakumtegemei mtu mmoja, bali kwa tegemea watu wote wawili, wanandoa wote wawili.
Naam. Aha.
Basi mmoja anapokosa kutekeleza majukumu yake jinsi inavyostahili,
Naam.
lazima tutashuhudia wasiwasi ama tutashuhudia mshike mshike katika ndoa.
Bila shaka.
Tuna ndoa kati ya Hashima na mumewe inasawiriwa kama iliyokuwa yenye mapenzi, kwani Hashima anasema mimi ni marehemu baba mpendwa wangu.
Mhm. Naam.
Pata kwamba Hashima anaposimulia kuhusu maisha yake na mumewe ambaye sasa ni marehemu, mambo anayoyatumia yanaashiria kwamba kulikuwa na mapenzi kati ya Hashima na mumewe.
Naam.
Sasa jambo hili limejitokeza ambalo ningependa kuangazia labda ni mwisho mwisho.
Naam.
Hii ni taasubi ya kiume. Taasubi hii ilijitokeza tangu mwanzo, na ninaweza kusema kwamba tangu za mababu zetu, licha kwamba wakati huo hakuwa inaonekana kama taasubi, lakini tunaona kwamba taasubi ya kiume ni hii ni mbinu ama ni hali ambapo mwanaume anajitokeza kuwa mwenye mamlaka na kuwa wa kufaa na kufana sana kushinda mwanamke.
Naam. Naam, ni kweli.
Mwanamke anajitokeza pale kuwa, yani kuwa dhaifu, kuwa mwenye si wa maamuzi katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba tuna taasubi ya kiume na kuna pia taasubi ya kike, ama sema kwamba ubabe dume.
Naam.
Kaka, wanipata?
Na kupata vyema zaidi mwalimu.
Tunaona kwamba Kenga anaonekana kuwabeza na kuwadharau wanawake.
Naam.
Mtu yeyote yule anayewabeza na kuwadharau wanawake, basi yule mtu ana taasubi ya kiume, yule mtu ana ubabe dume.
Mhm. Kweli. Ehe.
Kwa maana tunaona kwamba anashangaa kuwa Sudi anachonga kinyago cha shujaa wa kike, na kuuliza Bagamoyo ishawahi kuwa na mashujaa wa kike kweli?
Naam. Mhm.
Jinsi wengine wanasema kwamba tunaweza tukaongozwa na mwanamke.
Naam.
Tunaona kwamba hata wanawake wenyewe hawajajitokeza kuwapigia wanawake wenzao kura kwa sababu ya hii hali ya taasubi ya kiume na taasubi ya kike.
Ehe. Na hata wakati mwingine pia unapata kwamba badala ya kuwapigia kura na wao ndio wanakuwa wa kwanza kuwapiga vijembe.
Ukweli ni kweli sana kaka.
Naam.
Hao tena unapata kwamba kina mama ndio wanakuwa mstari wa mbele kuwakejeli kina mama wale ambao wanataka ule uongozi.
Ehe.
Tunaona hata Husda anapopigana na Ashua, Majoka anamwambia Husda, unajua nitakuchafua ukileta fujo.
Naam. Kweli.
Kwa maana kwamba wanawake ni wanawake tu. Tunaona yale maneno ambayo Majoka anatumia yanaonyesha ile taasubi ya kiume, kudharau mwanamke.
Bila shaka.
Majoka anawaambia Ashua na Husda, nendeni mpimane nguvu, mpate mtazame msipigane.
Mhm. Mm.
Hiyo si haja yake.
Naam.
Kaka, mambo kama hayo tunaona ni mambo ambayo pia yameshamiri katika jamii zetu za Kiafrika.
Naam.
Unapata kwamba nchi za Kiafrika hamna jamii ambayo itakosa mbinu hii ya taasubi ya kiume ama taasubi ya kike.
Bila shaka.
Na mwisho Majoka anasema sitaki kuaibishwa na mwanamke, mimi siwezi.
Ehe.
Hayo yote yanaashiria. Kuna mifano mingi tu katika kitabu hiki kama katika tamthilia hii ya Kigogo.
Naam.
Naomba kwamba mwanafunzi akapate kupitia pitia akarudie tena, alafu atapata mifano mingi tu.
Bila shaka.
Kulingana na muda, ningependa pia kutaja tu maudhui. Kuna maudhui ambayo pia ni mauti ama kifo.
Naam.
Kuna mauaji ya vijana, kuna kifo cha Jabali, pia tuna kifo cha Ngurumo, kuna kifo cha Ngao Junior, na pia kuna maudhui ya ulevi na matumizi ya dawa za kulevya, kama yule Mama Pima anauza pombe tu hadharani eti amepewa kibali na serikali.
Naam. Mhm. Mhm.
Na pia tunaona kwamba kuna matumizi ya dawa za kulevya wanafunzi wa Majoka and Majoka Academy.
Ehe.
Tunaona hata kuna kampuni ya Majoka ndio inatengeneza dawa za kulevya.
Naam.
Pia Pia tuna ufisadi hapa umeangaziwa kwa mapana na marefu.
Bila shaka.
Ufisadi ambao unasababisha, singependa kusema kwamba unapelekea, lakini unasababisha
Unasababisha.
unasababisha kufungwa kwa soko la chapakazi.
Naam. Ni kweli. Naam.
Sasa pia nikitaja mwisho mwisho, na kuna pia maudhui ambayo ni propaganda.
Mhm.
Unaposema kwamba propaganda ni hali ya uongozi au wanasiasa kutumia hadaa ili kuwadanganya wananchi ili wao waingie au kuendeleza kuwa mamlakani.
Ni kweli.
Pia kuna unasaba pale ambapo utapata kwamba wapo raia ama wapo viongozi ambao wamepata zile nafasi zao kulingana na uhusiano fulani wa kidamu.
Naam.
Kuna pia ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo ndio unatufungia jamvi la maudhui
Bila shaka.
athari koloni zinazodhihirika katika utawala wa maisha ya nchi huru.
Naam.
Licha ya kwamba Sagamoyo inasemekana kwamba ni nchi iliyo huru, lakini tunaona kwamba kuna ukoloni bado, kuna ukoloni, kuna Waafrika ambao bado wanaendeleza ukoloni katika nchi ya Sagamoyo.
Ni kweli.
Kaka, kufikia pale naomba nikapata hili la maudhui na Mola tujalia turudie juma lijalo tutazungumzia wahusika na sifa zao.
Naam. Lakini mwalimu, kabla hujaondoka, naomba tu nikuongeze kama dakika 3 hivi unieleze jambo fulani hapa ambalo linanisumbua akili sana.
Naam kaka. Jambo lipi kaka?
Maudhui ya mapuuza. Je, maudhui ya mapuuza yameangaziwa katika hiki kitabu? Manake hebu tuangalie namna hivi sasa kwamba kuna wale mashujaa ambao kwa mfano katika maisha ya halisi kwamba walisaidia, tuseme kwa mfano kama vile bwana Achieng Oneko akawa mmoja kati ya wale ambao walifungwa mnamo mwaka 1952, akawa mmoja kati ya wale wafungwa wa Kapenguria 6. Lakini hiyo familia ilipuuziliwa mbali mpaka wakati wa leo ndio tunasikia habari ya kwamba mkewe ameaga dunia, na hakuna hata kiongozi yote ambaye anachukua ile hatua ya kusema kwamba huyu alikuwa ni mke wa aliyekuwa shujaa wa nchi. Hiyo ni ishara kwamba wale mashujaa, kuna baadhi ya mashujaa ambao wanapuuzwa tu. Na pia tuangalie kama ili swala ambalo tuseme kwa mfano kama hili swala la kaburi la Kimathi, ya kwamba taarifa inasema kwamba kaburi la Kimathi limepatikana katika Kamiti, katika gereza la Kamiti,
Naam.
lakini serikali inakuja inageuza na inakataa, inapinga madai hayo. Je, maudhui ya mapuuza yanaangaziwa katika kitabu cha Kigogo na pia masuala ya serikali kukataa yale mambo ambayo yanaonekana kama ni kweli, lakini inaona kwamba huenda yakaleta utata, inapuuza tena kukataa. Je, tuseme kwamba katika kitabu pia swala kama hili limeangaziwa kwa sababu ni swala ibuka na inaleta utata pia mara nyingi hufanyika katika zile serikali ambazo zina uongozi usiokuwa na ukweli, yani ule uongozi mbaya.
Naam.
Naam.
Kweli kaka, umegonga ndipo.
Naam.
Unapoangazia katika kitabu hiki ama tamthilia hii ya Kigogo, mwandishi mwalimu tajika Bi Pauline Kea ameangazia mapuuza kwamba hajaratibiwa, labda hatujaona, hatujazungumzia, lakini mapuuza yapo.
Mhm. Mhm.
Tunapozungumzia mapuuza hapa kaka, angalia jinsi wafanyakazi, madaktari, walimu wanavyobeba mabango, wafanyakazi jinsi wanavyoandamana kwenye mitaa ya jiji wakitaka wakapate kufanyiwa haki, lakini serikali inapuuza mahitaji yao, inapuuza malalamishi yao, badala yake inawalipa kwa vitoza machozi, wengine wanalipwa kwa risasi, anasema kwamba wanalipwa kwa mtutu wa bunduki.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Aha. Bila shaka. Ndivyo.
Kaka, tuna wale mashujaa ambao wangeangaziwa, ambao wangepewa heshima licha ya kwamba wao labda ni marehemu.
Naam.
Kama tumuona kwamba huyu Jabali ambaye ni mumewe Hashima, kama alikuwa shujaa kwa sababu alipigania wanaraia na alipigania pia, alikuwa mbele, aliweka maswala ya wananchi kipaumbele.
Bila shaka. Ehe. Naam.
Lakini unapata kwamba yeye mambo yake hayashughulikiwi mpaka hata sasa familia yake ndio inayopigwa vita.
Naam.
Unapata kwamba pale wamepuuza. Tuangalia watu ambao wanafanya kazi, ambao wamesimama, wamefanya kazi nzuri kama akina Sudi.
Ehe.
Unapata kwamba serikali imewapuuza, na hata serikali inaendelea ama ule uongozi mbaya unaendelea kuwafyonza na kuwafinyilia kwenye ukuta ili tena wachukue yale machache walionayo.
Bila shaka.
Tumeona hata huyu Majoka anataka kumnyang'anya Sudi mkewe kwa sababu ya ile hali ya umasikini ambayo si ya kwamba ni umasikini tu, bali umasikini ambao umeletwa na Sudi mwenyewe.
Naam. Naam.
Kaka, nchi ama wananchi ama wanajamii wanaweza kuwa katika hali ya umasikini, si ya kwamba wao ni masikini, umasikini ambao umezaliwa na viongozi wanaongoza jamii hiyo.
Mhm. Naam.
Kaka, wanipata lakini?
Na kupata vyema zaidi na pia katika msuru huo huo.
Naam.
Naam, pia napata hapa arafa, naona arafa inaingia hapa na arafa yenyewe ndio hiyo inanieleza kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya Huruma Girls wanatusikiliza wakisubiri mtihani tena vyema zaidi.
Naam. Aha.
Wanasema mwalimu, sijui nikupe muda uendelee,
Aha.
lakini mimi nitaambia kwamba kwa sababu ya habari tutaenda, kisha baadaye tukirejea, nikipata nafasi nitakuita ili uendeleze, lakini wanasema ya kwamba wanaburudika na kipindi kiko shwari zaidi.
Kaka, mimi hata kama ni muda, mimi nipo tena sana.
Bila shaka.
Nipo tena sana hadi usiku wa manane, mimi nipo kaka. Nikitoa ukiwa pamoja nasi basi mambo yote yatakuwa shwari.
Naam,
Bora tu wewe waeleza kwamba wale wanafunzi sisi tumewadokezea tu, tumewapa tu mwangaza, lakini hata wao wakapata kusoma na kukimiliki kitabu hiki, wawe walifanya kwamba wao ndio walioandika walioandika kitabu hiki, basi watakapoulizwa swali lolote lile watalijibu bila wasiwasi wowote.
bila shaka ni kweli kabisa. Naam,
Naam kaka.
bila shaka mwalimu, kwa sababu ya muda wa taarifa ya habari,
Kaka, nimeanza kupoteza poteza.
mimi nakupata vyema, unanipata?
Naona kama mtandao umeleta shida kidogo, mawimbi.
Umeleta tatizo kidogo, lakini unanipata sasa?
Wanipata kaka?
Mimi nakupata
Naam, kufikia pale sijajua kama kaka una la ziada, labda baada ya habari tunaweza ukarudi tena tupate kuangalia mawili matatu.
bila shaka.
Naam kaka.
Na mpenzi msikilizaji, hiyo sauti ulikuwa unaisikia ni ya kwake Mwalimu Douglas Wafula, ama ukipenda Mwenye Doa, akiwa katika maeneo ya Dagoretti Kusini. Kumbuka kipindi hiki kinashirikisha walimu kupitia kwa njia ya simu ili waweze kufanya mawili matatu kuhakikisha kwamba wanatuletea yale ambayo yametuandalia na mwanafunzi aweze kudukua na kuyadurusu kwa njia ambayo ni bomba zaidi, huku akilinganisha namna ambavyo alivyofunzwa shuleni na mwalimu wake. Kwa hivyo hii imekuwa sauti yake ambapo amekuwa akifafanua kipindi hicho, kitabu hicho, huku akitupa maudhui nyingi zaidi ambazo zimeangaziwa katika kitabu kile, na pia tukatoa baadhi tu ya mfano hai ambapo napata kwamba mapuuza ni jambo ambalo limeangaziwa zaidi, na hili ni jambo ambalo mara nyingi hutekelezwa na zile serikali ambazo zina uongozi mbaya. Bila shaka kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, naomba nipige tama la maji kidogo niende katika upande mwingine wa habari. Iwapo kuna taarifa za habari bila shaka tutaleta, lakini pasipokuwa na habari nitakuwa nashirikisha mwalimu mwingine pia tupe mawili matatu, na kisha baadaye tukipata muda turejee kwake mwalimu ili atupe mawili matatu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nami kupitia 99.9 Ghetto FM ikiwa ni ukurasa wa Facebook, lakini Twitter @GhettoFMKE. Kiambato cha mtandao ni www.state.org kwa njia ambayo bomba zaidi. Lakini kupiga simu pia bila shaka pia unaweza ukapiga simu ama ukatuma rafa moja kwa moja kupitia 0753146756 kwa njia ambayo ni bomba zaidi. Pia unaweza kuingia katika vitandazi vyangu Milton Maninga Maninga, ama ukipenda pia niite uende kwenye kikundi changu cha Johari ya Kiswahili ama Farashani TV Kenya kwenye Facebook ili tuweze kuwasiliana kwa njia bomba zaidi. Kwa hivyo iwapo una jambo, una swali lolote, usiende mbali hadi tamati. Tupige tama la maji kidogo tukienda kwenye habari, kisha baadaye nikirejea mambo yatakuwa bomba zaidi. Kumbuka kipindi ni UMBUJI wa Lugha katika 99.9 Ghetto FM, kipindi ama stesheni ambayo inapaza sauti ya wanyonge. Nite Owiji Ojiambo ama wengine wanavyoniita Papa Owiji Ojiambo, ama pia RSM Regimental Sergeant Major, lazima gwaride lilainike bomba zaidi.
Ni Saida Na Benjamin wa mambo jambo, tunafanya mambo. Ulira
Mawe manyina barongo.
mawe kitobero,
Mawe manyina barongo.
mawe mawe kitobero,
Mawe manyina barongo.
mawe kitobero,
Mawe kitobero.
mawe mawe kitobero,
Mawe kitobero.
mawe kitobero, mawe mawe kitona. Wewe ndio kitobe wangu na mimi ndio mshefa wako.
Mawe manyina barongo.
Mawe kitobero,
Mawe manyina barongo.
mawe mawe kitobero,
Mawe manyina barongo.
mawe kitobero,
Mawe kitobero.
mawe mawe kitobero,
Ghetto FM.
Mawe kitobero.
mawe kitobero,
Unasikiza Ghetto FM. Ghetto FM.
Yamsakata mchala yamsakata, yamsakata kiboko ya kimatila. Yamsakata mchala yamsakata, yamsakata kiboko ya kimatila. Yamsakata, yamsakata, yamsakata mchala yamsakata, yamsakata kiboko ya kimatila. Yamsakata.
kitobero,
Mawe manyina barongo.
mawe kitobero,
Mawe kitobero.
mawe mawe kitobero.
Mawe.
Naam, bila shaka, bila shaka, bila shaka mpenzi msikilizaji, pia tatu shampata mwalimu ili aweze kutupa mawili matatu, Mwalimu John Wanyonyi ambaye atatupa masala na msamiati wa mazingira. Naam, shikamoo mwalimu.
Marahaba kakangu.
Naam. Baada ya muda hivi ukatoweka toweka kidogo, lakini sasa umerejea. Hebu tupe mengi leo, umetuandalia yepi hasa katika msamiati wa mazingira, na wakati huu ambao wanafunzi wanaenda kufanya mtihani, lakini kwa bahati ya kwamba umepatikana, ambapo wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa shule za sekondari wanaenda kuanza mtihani wao leo. Unataka kuwapakulia yepi ndiposa wakienda kwenye mtihani waende kama wanajua wamejihami vilivyo?
Naam, nashukuru sana kaka Mapya nafasi na fursa hii.
Naam.
Naamini kwamba kufikia sasa watahiniwa wote wamejiandaa vya kutosha.
Naam.
Ambayo huenda tu ningewakuuliza ni kwamba
Naam.
nakuwa na mambo machache mawili matatu tu ya kuweza kuwashajiisha kwa sababu ya mtihani wao.
Naam.
Kwa wanafunzi wote, nafikiria kila swali ambalo linaulizwa limetathminiwa kwamba kuna jambo ambalo limefichwa ndani yake,
Naam. Bila shaka.
na ili kulielewa swali lolote lazima mwanafunzi asome swali na aelewe fumbo ambalo limefichwa ndani yake,
Naam.
akaweze kulifumbua na kulitegua akapate jawabu linalofaa.
Pengine mwalimu, kama unaweza ukaongeza sauti kidogo, kwa sababu baadhi ya wasikilizaji wanasema kwamba wanakusikia kwa sauti ya chini kabisa.
Na nasema kwamba
Ehe, naam, bila shaka.
unanipata sasa?
Tena vyema zaidi.
Nasema kwamba katika mtihani wowote ule unakuta kwamba kuna fumbo ambalo limefumba ndani yake ili mwanafunzi ambaye ni mtahiniwa akapate kulifumbua.
Naam. Ni kweli.
Kila swali lina mtego wake, na mtego huu unahitaji mwanafunzi aweze kutathmini kwa kina ili akaweze kuutegua.
Ni kweli. Naam.
Mathalan, tukirejelea mtihani wa KCPE ambao unaanza siku ya Jumanne,
Naam.
nitazungumzia sana upande wa Kiswahili.
Ehe.
Kiswahili unakuta kwamba kuna sehemu ya vihasho ambapo kwamba mwanafunzi anaachiwa mapengo ili akaweze kujaliza kwa mujibu wa swali ambalo ameulizwa.
Naam.
Sasa itakuwa bora zaidi mwanafunzi aweze kusoma kifungu cha kwanza na kifungu cha pili, akielewe mwanzo mantiki na maudhui ambayo yamekusudiwa katika kiasho kile, ili akaweze kurejelea majibu ambayo amepewa, na majibu yote yanafaa, lakini tu kuna jawabu moja ambalo ni mufti zaidi.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Bila shaka.
Sasa utakuta kwamba anaporejelea kile kifungu akajaribu kusoma akiyajaliza yale majibu ambayo kwake anaona kwamba yanafaa,
Mhm.
kisha baada ya kujaliza yale majibu ambayo ametathmini kwamba yanafaa, arejelee mara ya tatu kukisoma hicho kifungu kwa kina zaidi, aone Kifungu hiki kinaeleweka ama hakieleweki.
Naam. Ni kweli.
Atakapobaini kwamba kinaeleweka, basi atakuwa ameyathibitisha majibu yake na kuyahamisha kutoka kwenye karatasi la maswali, anahamishia kwenye karatasi ya majibu.
Naam. Bila shaka.
Katika sehemu ya kazi ambapo nini, unakuta kwamba haya maswali yanazunguka katika vipengee mbalimbali,
Naam. Naam.
na baadhi ya mambo hayo unakuta kwamba kuna yale ya msamiati, kuna sehemu ya sarufi, masuala ya ngeli.
Naam.
Sasa mwanafunzi ajiamini na ajitathmini katika vipengee vyote ambavyo amejifahamu, amefunzwa na mwalimu, na abainishe swali mtego, swali lenyewe limeuliza nini, ili akaweze kujibu namna impasavyo.
Bila shaka.
Mwisho tuna sehemu ya ufahamu.
Mhm.
Ufahamu wowote ule huwezi kujibiwa kwa kusoma tu kwa namna ya kudurusu durusu vile.
Ni kweli.
Lazima mwanafunzi asome kwa mara ya kwanza, kisha apate ule ujumbe kijuujuu namna mtahini alivyokusudia.
Mhm. Naam.
Baada ya kusoma mara ya kwanza, aende ayapitie haya maswali ambayo ameulizwa,
Mhm.
kisha arejelee ufahamu kwa mara ya pili, akisoma huku akiwa kwenye akili zake na yale maswali ambayo ameulizwa.
Ni kweli. Naam.
Ikiwezekana apigie mstari sehemu ambazo anakisia kwamba kuna majibu.
Ni kweli.
Kisha baada ya kumaliza arejelee mara ya tatu sasa kwa kina na kwa kuthibitisha na kubaini kwamba hili ndilo jawabu kwa ajili ya swali la 31, hili ndilo jawabu kwa ajili ya swali la 32, vivyo hivyo hadi swali la 50.
Mhm. Naam.
Naamini kwamba wanafunzi wakifanya vile na wakafuata yale ambayo wamefunzwa na walimu wao kwa mwaka mzima na miaka yote 8 ambayo wamekuwa shuleni, mtihani wakachape watapita na hapata kuwa na baa wala balaa yoyote.
Naam. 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 Bila shaka. Aise.
Aisee, nakupata kaka.
Naam, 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 nakupata.
Mwisho, katika mtihani wa kidato cha 4 KCSE, kila karatasi ya Kiswahili ina sehemu yake maalum,
Mhm. Mhm. Naam.
ambapo unakuta kwamba mwanafunzi ambaye ameandaliwa vyema, tukizungumzia juu ya karatasi ya sarufi na matumizi ya lugha, unakuta kwamba akiwa amesoma vizuri Kiswahili na akawa amejiami vizuri kwa upande wa sarufi, pale hapatakuwa na mtego wowote ambao utamshinda kutegua katika kila swali ambalo atauliza.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Kisha kuna fasihi. Fasihi kwa sasa lazima mwanafunzi wa kidato cha 4 awe amesoma vile vitabu ambavyo vinatahiniwa mara kadhaa, si mara moja tu, mara kadhaa, na awe ameelewa hasa maudhui, wahusika na kila kipengee ambacho kinahusiana na kila kitabu, kiwe ni Kigogo, Tumbo Lisiloshiba ama Chozi la Heri.
Naam. Mhm. Ni kweli.
Na akiwa amekisoma vile, kila swali ama dondoo ambalo ataulizwa itakuwa ni vyepesi kwake kukumbuka mahali ambapo dondoo lile limetolewa na makusudio ya mtahini kwa ajili ya mtahiniwa.
Naam. Mhm. Mhm. Ni kweli.
Mwisho kabisa, katika sehemu ya uandishi, mwandishi bora ni yule ambaye amesoma soma vitabu na kwa namna yoyote ile amezoea kuandika andika.
Naam. Ni kweli kabisa. Naam.
Haya mambo wanafunzi wamekuwa wakiyatenda ni kwa ajili ya kuandika andika, na naamini kwamba ule mtihani ambao unaletwa ni yale mazoea tu ambayo wamezoea.
Naam.
Kwa hivyo wajue kwamba ni kuthibitisha tu yale ambayo wamekuwa wakifanya, waweze kuyaainisha kwenye karatasi na wafahamishe wale watahini kwamba wameweza kuyaelewa.
Naam. Naam. Ni kweli kabisa.
Mwisho namalizia nikisema kwamba mwanafunzi yeyote awaye yule anaingia katika chumba cha mtihani asijiamini na amini nafsi yake kwa kuwa yeye ni yeye namna alivyo.
Naam. Mhm. Naam. Ni Ni kweli kabisa.
Asante sana kaka mtangazaji.
Bila shaka nashukuru sana mwalimu,
Naam.
na natumai na kushukuru kwa kuchukua muda wako kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinafanikishwa siku hii ya leo, na huo ushauri umetoa ushauri mzuri kabisa.
Nami nashukuru sana kaka Owiji Odhiambo.
Bila shaka nashukuru.
Asante na karibu.
Na pia na kuarifu ya kwamba baada ya hapa na makala haya pia utaweza kuyapata kwenye Farashani TV YouTube. Utapata namna ambavyo mambo yamefanywa vizuri sana. Na bila shaka mpenzi msikilizaji, umekuwa ukisikia sauti yake Bwana John Wanyonyi ambaye bila shaka hutuletea msamiati wa mazingira akiwa labda mwalimu useme uko maeneo gani, Kitale ama Eldoret?
Hivi sasa niko Kitale, niko Kitale.
Na bila shaka ulivyosikia hapo mpenzi msikilizaji ni kwamba yuko katika maeneo ya Kitale. Namna nilivyokueleza kwamba katika kipindi hiki tunaunganisha walimu kutoka maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatupa mawili matatu kulingana na namna ambavyo tunasema katika Kiswahili ya kwamba undugu ni kufaana lakini si kufanana, na bila shaka kichango ni kuchangizana. Hili leo wajua hili, kesho hulijui lile, na yule anayelijua basi bila shaka atafanya nini? Atakufaa. Ni hiyo sauti yake mwalimu huyo. Bila shaka pia nitakuwa namtafuta mwalimu mwingine. Kumbuka ni awamu ya pili ya kipindi UMBUJI wa Lugha katika 95.9 Ghetto FM, ukiwa nami Owiji Odhiambo, sauti dikifu aminifa kikifu, ambaye inahakikisha kwamba inakupa mambo bomba zaidi. Sisemi kitu ila tu kupiga tama la maji kidogo, lakini kirejea nitakuwa narejea na mwalimu mwingine ambaye nitakuwa namweka hewani ili aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na mambo ya leo. Lakini nione kama nitampata huyu mwalimu Albert Baraza ama ukipenda muite Manyunyu akiwa maeneo ya Kibra ili aweze kutupa mawili matatu. Lakini kabla hapo, hebu tupate kibao cha muziki kisha baadaye ama ino ndirimo nikimtafuta tafuta mpenzi msikilizaji. Na bila shaka mpenzi msikilizaji, sauti yake ndio inakiriza, simu yake inakiriza, tuone kama yuko hewani.
Hello.
Naam, shikamoo mwalimu.
Marahaba mwenzangu Milton, waendeleaje?
Salama, buheri wa afya, labda wewe.
Hata mimi ni buheri wa afya, nashukuru Maulana kwa kutupa afya njema.
Juma limekuwaje? Juma limekuwaje? Manake naona sasa wanafunzi ndio hao, wakati umefika wanafunzi kuvuna walichokipanda.
Najua wakati wao umefika sasa wa kuvuna kile walichopanda. Siku zote tunasema kuwa ukipanda pantosha, bila shaka utavuna panikwisha.
Ndio hivyo basi mwalimu.
Na ni labda niseme matumaini yangu kuwa wamepanda shamba kubwa hiyo miaka na mikaka yote ambayo wamekuwa shuleni.
Naam.
Nawatakia kila la heri, najua mavuno yao yatakuwa chungu nzima kabisa.
Bila shaka. Naam, leo umetuandalia yepi?
Labda niwaguzie kidogo wapenzi wa Kiswahili kuwa leo bado tumezama katika bahari ya ushairi, na katika bahari ya ushairi leo najaribu kuandaa na kuwaguzia wale wapenzi wa ushairi, uhuru wa mshairi na uhuru wa malenga katika uandishi wa ushairi.
Naam. Ni kweli. Naam. Bila shaka.
Naam, najua kuwa juma lililopita nilikuwa naguzia wanafunzi wa darasa la 8, haswa wale wanaojiandaa vipengele vya kuguzia.
Naam.
Leo kuguzia wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili, hata wale wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 na wavio wote wajue uhuru wa mwandishi wa ushairi, wa uhuru wa mwandishi wa mashairi.
Naam.
Hiyo nitaanza kwa kusema kuwa katika uandishi wa mashairi kile kijitabu labda niliguzia ule wakati kinachobeba mashairi tofauti tofauti huitwa diwani.
Naam.
Katika Ule ule yale mashairi katika diwani huwa yamejikita katika hali tofauti tofauti. Kwa hivyo mwandishi yote wa ushairi ana uhuru au mbinu tofauti tofauti za kupitisha, kuwasilisha na kuwafikia ujumbe anaotaka kupitisha katika wale wasomaji wa mashairi tofauti tofauti.
Bila shaka, naam.
Katika labda mbinu ya kwanza, labda mshairi ana uhuru unaoitwa mazida. Mazida ni mbinu ya kurefusha maneno katika ushairi.
Mhm.
Utapata badala ya kusema Mola ameandika neno kama Moliwa ili afikie kiwango cha mizani anayotarajia kupitisha katika shairi lake.
Naam, bila shaka.
Pili, pia utapata kuna uhuru wa ingizari. Ingizari ni uhuru wa utunzi, ni mbinu ya kufupisha maneno. Pale kumbuka mazida nimesema refusha, hapa ni kufupisha. Sasa kinyume cha mazida ni ingizari. Yote yale mawili nia ikiwa moja, kufikia au kuwafikia idadi ya mizani inayotakikana katika mshororo au maneno yanayotakana kupitishwa katika ule ubeti wake.
Mhm. Naam. Naam. Bila shaka.
Pia pale kuna uhuru wa urari.
Naam.
Urari ni mpangilio wa kueleweka kwa vina, mizani na minyororo na beti za shairi.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Naam.
Ndiposa ukisoma shairi vizuri utapata kuna ule mdundo unaojitokeza.
Mhm.
Mdundo unajitokeza kutokana na urari unaopitishwa pale katika vina vya kati vya mwisho, vya kati vya mwisho. Kwa hivyo katika uandishi mshairi ana ule uhuru na lazima tupate huo mdundo ndiposa tuite shairi lako limekamilika na linafurahisha, kwa sababu siku zote utajo shairi lafaa liburudishe kando na kuonya na kutahadharisha jamii.
Naam. Ni kweli. Bila shaka.
Pia pale kuna mwala, ni mpangilio au mtiririko wa mawazo ya mshairi
Mhm. Naam.
kutoka ubeti mmoja hadi mwingine.
Bila shaka.
Mwala pale nazungumzia, labda nisisitize kidogo, ikiwa utapitisha shairi la kuonya kuhusu labda janga la saratani, lazima tuone ubeti wa kwanza ukishirikiana na wa pili, wa pili ukishirikiana na watatu na watatu wa nne.
Naam. Naam.
Mtu anaposoma apate pale kuna mtiririko na ujumbe unaopitishwa unafikiana na unatoa maelezo sahihi kwa msomaji yeyote yule.
Ghetto FM. Ghetto FM.
Pale pia kuna tabdila.
Bila shaka. Naam.
Tabdila ni mbinu ya kubadilisha ili mtu hadi mwingine.
Naam. Mhm.
Tuseme mwandishi kusema itakuwa pale, tunapata kuwa labda amesema kutokana na urari wa vina vya kati, amesema litakuwe,
Naam. Mhm.
ile njia ya tabdila, na ni uhuru wake mwandishi wa ushairi, hana pingamizi yoyote kutumia ile mbinu.
Naam. Ni kweli kabisa.
Katika uandishi wa shairi pia tunaweza tohoa maneno. Ile njia inaitwa utohozi.
Aha. Ni kweli.
Ni mbinu ya kukopa maneno kutoka lugha nyingine na kuyaswahilisha.
Naam.
Tukizungumzia pale utapata kuwa Waswahili wetu wale wapenzi wa Kiswahili wa pale Mombasani
Naam.
haswa, utapata wanatumia neno chumvi pale, wao wanaandika katika uandishi wao wametumia neno kama chumvi,
Mhm. Tumvi, naam.
chumvi. Kwa hivyo mwingine utapata badala ya kuandika neno tarakilishi pale ameamua kutohoa moja kwa moja kompyuta.
Naam.
Ndio, kwa hivyo ile mbinu inakubalika katika uandishi wa shairi.
Ni kweli.
Alafu kuna kuboronga sauti au wengine watasema ni sarufi, kuboronga sarufi
Naam. Naam, ama kubananga ama kufinyanga wanavyosema wengine.
kabisa.
Bila shaka.
Ile ni hali ya kutofuata kanuni za sarufi ili kuleta upande wa mizani.
Aha, bila shaka.
Pale utapata wewe katika maongezi yako utasema kiti chake, lakini katika mbinu ya kuandika shairi langu sasa, badala ya kusema kiti chake nitaboronga niseme chake.
Mhm. Ni kweli.
Kila yote hali ya kuhakikisha kuwa vyangu hapo ndani ya mwisho vinapatana kabisa,
Ambapo unaweza ukapata kwamba ile sehemu ya kwanza ya sentensi inatumika kuwa ya mwisho katika sentensi na ile ya mwisho inarudisha kuwa ya kwanza.
inarudishwa kuwa ya kwanza kabisa.
Naam, bila shaka.
Hizo labda msingi.
au katika uandishi wa insha.
Naam.
Ikiwa utapatana na wanafunzi au ikiwa utapata wanafunzi wa darasa la 8 utauliza kuhusu msamiati uliotumiwa au uhuru ule ule wale watahiniwa waeleze kwa mwandishi zote zile waliloulizwa au walilosoma pale chini.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri watambue zile mbinu mazida, mizani nilizotaja zote pale, ndo huku mwandishi shairi na zao watakwangura 100% bila kuanguka chochote.
Naam. Bila shaka.
Na kwa wale wasikilizaji na wapenzi wa lugha ya Kiswahili katika sesheni yetu ya Ghetto, naweza wahimiza kuwa wote wana uwezo, ikiwa wamesoma mashairi na wakayafahamu vizuri, waendelee kuzamia katika ulingo wa ushairi, kwani wakitambua yale, huenda kesho wakawa ndio waandishi wetu na wakosoaji wakuu katika ulingo huu wa umbuji wa lugha.
Naam. Naam. Ni kweli kabisa mwalimu.
Kabisa. Labda kama kuna lolote stesheni unieleze.
Sina tatizo wala swali lolote mwalimu, ila tu mimi kuchukua nafasi hii na kukushukuru kwa kuchukua muda wako wa kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinafanikishwa kwa njia bora zaidi.
Nami pia nakushukuru kwa kunipa fursa hii angalau kutangamana na wale nisiowaona ana kwa ana.
Bila shaka.
10 kwa na wasiwasi kuu washushe wasiwasi zao, wajikite katika lile pengo na wakiamini wana uwezo na watafanya.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Nawatakia kila laheri kwa mtihani wao wa kitaifa utakaonoa nanga siku ya Jumanne.
Naam. Bila shaka.
Sina la ziada ila kushukuru mashabiki na wasikilizaji wote wa kipindi cha Umbuji wa Lugha.
Nasi pia twashukuru kwa kuwa nasi na kuandamana nasi.
Asante sana, karibu.
Naam. Bila shaka mpenzi msikilizaji, imekuwa sauti yake Mwalimu Albert Baraza, ama ukipenda muite Manyunyu, akiwa maeneo ya Kibra. Ni mwalimu wa shule ya Maili Saba. Mwalimu ni Maili Saba. I say. Ametoweka, lakini mwalimu wa shule ya msingi.
Naam mwenzangu.
Naam, ni shule ya Maili Saba, shule yako unayofunza?
Oh, nafunza shule ya Mtakatifu Line Saba.
Naam, bila shaka ndio hiyo, kumbe nimegonga ndipo. Bila shaka mpenzi msikilizaji, namna ulivyosikia sauti hiyo ndivyo nikueleza kwamba katika kipindi hiki tunakuunganisha na walimu tofauti tofauti ambao wako katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hatukuwa kwenye nyumba, sisi tunakuhusisha, mradi tu hakikisha kwamba una kile ambacho ungeweza kuwasilisha katika kipindi. Ni kipindi Umbuji wa Lugha katika 95.9 Ghetto FM, mpenzi msikilizaji, ikiwa tayari imepita dakika 28 baada ya saa 7, ikiwa ni awamu ya pili. Nataka tena nimtafute mwalimu mwingine ili pia nimpe nafasi ambaye angaa aweze kutupa mawili matatu, lakini kabla sijafikia hapo, nikukumbusha tu ya kwamba leo tunazungumzia kwamba siku zote mtu hutoa alichonacho na bila shaka hupokea alichotoa. Ni sawa na kupanda muhindi ili upande mahindi, bali haupandi maharage upate mahindi. Hiyo ndio kauli ya leo katika kipindi, mpenzi msikilizaji, na unaweza ukaingia katika tovuti ama katika Facebook yetu ama ukurasa wetu wa Facebook wa 95.9 Ghetto FM. Twitter utatupata katika Ghetto FM @GhettoFMKE, lakini kiambato chetu cha mtandao ni www.sda.org kwa njia ambayo ni bomba zaidi. Lakini vitandazi vyangu pia unaweza kunipata kwenye Facebook katika jina Milton Maninga Maninga, na pia kwenye ukurasa wangu wa Facebook wa lugha ya Kiswahili utanipata kwenye Johari ya Kiswahili. Pale uliza swali lako na litajibiwa. Utatangamana wenzako ambao ni zaidi ya Wakenya 2000, 3000 na zaidi. Kwa hivyo kumbuka kwamba utakuwa unatupata kwa njia ya bomba zaidi, mpenzi msikilizaji. Wacha nikuunganishe na mwalimu mwingine, lakini kwa sasa kabla sijafika hapo, naomba tu nikupatie kibao cha muziki hapa ili naye pia uweze ukabambika nacho.
Baraka Music baby.
Leo hata ningekuwa bubu, ukweli wa moyo ningesema kwako Shika adabu, maana mkuki kwa moyo umenichoma. Kweli mapenzi tarabu, hivyo mashauzi kwa Mungu ni karama. Kwa si wengine ni tabu, ni mitoso tudele kulalama. Nilikupa mapenzi ya moyo, we mtoto wa furani, ukaleta ushenzi na moyo ukauweka taabani. Nilikupa mapenzi ya moyo, we mtoto wa furani, ukaleta ushenzi na moyo ukauweka taabani. Imekuwa ni kelele, upendo nishapoteza mazima, yani ya kutwa misere na upendo au nyota mezima. Imekuwa ni kelele, upendo nishapoteza mazima, yani ya kutwa misere na upendo au nyota imezima. Sawa sawa sawa, umenacha na gonjwa la moyo. Sawa sawa sawa, jua ni vigumu kupona. Sawa sawa sawa, ukisa pesa ukaniona poyoyo. Sawa sawa sawa, ila hata Mungu ameniona, mimi ameniona moyo. Au vibuyu kwa mganga sikushiriki, ndiyo sababu umenicharanga panga, sithaminiki bila sababu. Umenimwaga kampunga, kukurukuki so ustaarabu. Ni bora mkuki na panga, sio bunduki, nitapata tabu. Na umenacha na gonjwa la moyo, moyo wangu taabani, kuridhika na hali lonayo, leo ugomvi tafani, ila sasa ile hali lonayo, penzi lako sitamani, umevunja kadiri la penzi, oh mama oh. Nilikupa mapenzi ya moyo, we mtoto wa furaha, ukaleta ushenzi na moyo ukauweka taabani.
Na bila shaka mpenzi
Moyo we mtoto wa furaha,
msikilizaji, kumbuka tunamtafuta mwalimu Sam Kanyoi ambaye anatuwakilisha hasa katika sehemu ya fasihi simulizi. Tuone kama utampata. Iwapo utampata, basi mambo yatakuwa shwari zaidi, manake naona simu yake inakiriza kiriza, tuone kama yuko hewani.
Press star to copy this song as your hello tune.
Simu yake ndio inakiriza, tusubiri subiri tuone.
The mobile you're calling is not responding.
Na bila shaka ndio hiyo, bado hapatikani.
Airtel, jambo.
Kwa hivyo acha tafute mwalimu mwingine.
Mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
ukaleta ushenzi na moyo ukauweka taabani. Imekuwa ni kelele, upendo nishapoteza mazima, yani yekutwa misere na upendo.
Juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi yatogwa. Badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi yatogwa. Mwenzangu huna ujuzi.
Ghetto FM.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji, namna unavyosikiliza hapo, hiyo ni sauti ya kwake huyo Afua. Nani huyu? Anaitwa Bi Afua Suleimani, anakuambia namna ulivyosikiliza. Na bila shaka mpenzi msikilizaji, anakuambia kwamba hiki ni 99.9 Ghetto FM, kipindi hewani UMBUJI wa Lugha, ukiwa nami Owiji Ojiambo, sauti sadikifu aminifu hakikifu, na bila shaka pia ukitaka niite RSM Regimental Sergeant Major, ambapo tunaendelea endelea na kufanya mambo. Na kumbuka nilikueleza kwamba leo, kauli ya leo tunazungumzia mambo na kutoa na kupokea, kwamba mtu hutoa alonacho na bila shaka hupokea alichotoa, na siku zote ni sawa. Hiyo kauli ni sawa na kusema kwamba ukipanda mhindi bila shaka utapata mahindi. Huwezi ukasema kwamba wewe una heshima kwa wenzako lakini unataka kupokea heshima. Hilo haliwezekani wa namna ambavyo Waswahili wanavyosema. Kwa hivyo wewe tafakari ambako uliko, lakini kumbuka kwamba iwapo una swali lolote, jambo lolote, ama kama unataka kuwatakia wanafunzi wa shule wanafunzi wa darasa la 8 na wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wanaenda kufanya kachase na kachape, bila shaka unaweza ukawatakia kila la heri namna ambavyo ilivyo. Lakini pia unaweza kuingia katika vitandazi vyetu Facebook pale ni 9.9 Ghetto FM, lakini Twitter ni @GhettoFMKE, na ukienda kwenye tovuti yetu unaweza kupata katika www.sidarec.org. Lakini pia unaweza ukapiga simu mubashara kupitia 0753146756 kwa njia ambayo itakuwa bomba zaidi ili tuweze kuzungumza na mimi. Basi kumbuka kwamba nataka nikupatie kibao cha muziki, lakini nikikupa hicho kibao nitakuwa namtafuta tafuta mwalimu mwingine hapa ili aweze kufanya mambo, lakini kama bado tunamtafuta basi wacha tupate hapa kibao cha muziki kidogo tu. Kumbuka tuko karibu kumaliza kipindi, tumesalia dakika kama 22 hivi ili tutamatishe kipindi. Baadhi ya walimu Najaribu kuwatafuta tafuta lakini siwapati, la nakiwapata nitakuwa naweka hewani.
Helule lule ya baba, helule nyolanga itabu. Helule lule ya baba, helule nyolanga itabu. Nifanye nini ndugu sosi? Helule nirudi kwetu. Nifanye nini ndugu sosi? Helule nirudi kwetu. Safari nayo e baba, kama una pesa utapata tabu. Safari nayo e baba, kama una pesa utapata.
Shindwa kumwambia, ungeniuliza bwana, kwani mimi nimeongea nini? Ungeongeza umakini, huyu mtoto asingenikimbia. Na imani kama unanipenda, kaniruhusu nende nijeleze, nimtume ujumbe mayuwayu mayuwayu ngongongo.
Naam, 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 naam.
Naam, bila shaka mwalimu mpotevu mwenye sauti nzito. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo bwana?
Na mwalimu daktari mahali kwingine kule. Vipi mwalimu? Mbona wacheka? Wacheka nini bwana?
Daktari bwana.
Na si ndio hivyo, si ndio hivyo basi.
Haina neno, haina neno.
Naam, habari ya wiki bwana.
Wiki imekuwa shwari
Umeadimika kama wali wanasema umeadimika sana bwana.
kama maziwa ya kuku eti.
Kama maziwa ya kuku. Wanasema kama wali wa daku.
Mimi napatikana sana bwana.
Na niambie leo wasikilizaji bwana, sana sana wanafunzi wa shule ya upili ya Maina Wanjigi wanakusalimia sana.
Aha.
Naam.
Nimepokea salamu.
Shule hiyo iko katika maeneo ya Eastleigh na kuna shule nyingine pale pia, shule mpya mpya tu lakini inajiita Kings and Queens, shule ya wafalme na malkia.
Malkia na mfalme.
Unafahamu ubunifu? Ubunifu mkubwa, shule ya Kings and Queens.
Ya wafalme na malkia bwana.
Na malkia
Shukran sana, wape salamu zangu huko.
ama ya masultani na sultana.
Aha.
Na bila shaka mwalimu, leo umetuandalia ipi?
Wajua,
Naam.
katika kitabu fulani nilikisoma,
Naam.
nikakuta kulikuwa na maneno pale,
Naam.
naambiwa neno huzaa maneno na maneno huzaa mambo bwana.
Mhm. Kweli kabisa.
Na ahadi isiyotimizwa ni uongo.
Naam. Ni kweli.
Sasa niliwaahidi au niliahidi msikilizaji wangu kuwa nitamwandalia aina za sentensi.
Naam. Mhm. Na ndio maana nimekutafuta mapema kidogo.
Aha. Ndio ni mamanue zilivyo bwana.
Naam. Bila shaka.
Shukran sana bwana.
Naam.
Utajipigia makofi pindi utakapofika nyumbani kwako.
Nashukuru.
Naam, sasa sentensi ni nini?
Naam.
Sentensi ni kundi la maneno yenye kiima na kiarifa na vile vile hufuata kanuni za kisarufi.
Mhm. Naam. Mhm. Bila shaka.
Naam. Au waweza sema sentensi ni kundi la maneno yenye ujumbe maalum.
Naam. Ni kweli.
Aha. Kisha sasa kuna aina mbalimbali za sentensi, na katika muktadha huu kuna aina tatu ya sentensi za Kiswahili,
Naam. Mhm. Mhm.
mojawapo ikiwa sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano.
Naam. Mhm. Naam.
Ndiyo, hebu tuangalie sentensi sahili ni sentensi ipi?
Bila shaka. Mhm.
Utakuta kuwa sentensi hii ni sentensi yenye kishazi kimoja na Wazo moja tu,
Naam. Mhm.
wazo moja tu, na huundwa kwa kundi tenzi.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Kisha ya pili huundwa kwa kundi nomino.
Bila shaka.
Mfano katika kundi tenzi,
Naam.
aliimba haraka.
Mhm.
Waona hiyo sentensi ina maana yote.
Tena alimba?
Aliimba haraka, kuna maana fulani ambayo imebaniwa.
Aha. Naam, ni kweli.
Naam, aliimba haraka nani huyo? Jambo.
Ah, mimi mwimbaji kweli?
Aliimba haraka.
Naam.
Aliimba haraka wimbo wa dini au wimbo wa kitaifa?
Mhm.
Aliimba haraka ni sentensi sahili ambayo imeundwa kwa kundi tenzi.
Naam. Kundi tenzi.
Tuangalie ambayo imeundwa kwa kundi nomino.
Naam.
Sakina anaimba.
Mhm.
Haya, waona sasa, Sakina anaimba ni sentensi ambayo imejisimamia kivyake,
Na manake ina nomino na tena ina kundi tenzi pale.
kitenzi.
Naam.
Naam. Sasa wajua, tukiunganisha hivyo tunaita neno ni sentensi sahili yenye kundi tenzi, kundi nomino, kunradhi.
Naam. Naam. Mhm.
Naam, Sakina anaimba. Sasa wajua, ukiunganisha iwe ni sentensi yenye kishazi au kiima na kiarifa, utakuta kuwa Sakina anaimba haraka.
Naam. Naam. Bila shaka.
Naam, tuangazie sentensi ambatano.
Mhm.
Hii ni sentensi ipi?
Mhm.
Ni sentensi zenye kishazi huru kimoja na huwasilisha mawazo zaidi ili kubainisha umoja
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
kutoka kwa wazo lingine.
Bila shaka.
Naam.
Naam.
Na sentensi hii angalau alama za uakifishaji hutumika.
Mhm.
Naam. Mfano,
Naam.
Bashir anasoma.
Mhm.
Bashir alisoma.
Naam.
Kituo, Bashir alianguka mtihani.
Aha.
Kisha wakueleze pia sentensi hiyo katika muktadha wa sentensi ambatano.
Mhm.
Utasema kuwa ingawa Rashid alisoma,
Mhm.
kipumuo, alianguka mtihani.
Mhm. Naam.
Waona namna tulivyotumia alama za uakifishaji hapo kuleta sentensi hii kuleta maana.
Bila shaka.
Ingawa Bashir alisoma sana, alianguka mtihani.
Naam. Na ni kweli.
Naam. Kisha tuangazie sentensi changamano ambayo ni sentensi ya mwisho.
Naam. Ni kweli.
Utakuta kuwa hizi ni sentensi zinazoundwa kwa kuangazia au kwa kuunganisha vishazi.
Mhm. Naam.
Unajua kuna aina mbili ya vishazi, kuna kishazi huru na kishazi tegemezi.
Mm. Ni kweli.
Sasa wajua, ukiunganisha vishazi, kishazi huru na kishazi tegemezi, hiyo ni sentensi changamano.
Naam. Ni kweli.
Utakuwa umeunda sentensi changamano.
Ni bila shaka.
Vile vile
Naam.
waweza sema kuwa huku ni kuunganisha sentensi mbili kwa kutumia o rejeshi ili kuleta wazo moja au mawazo zaidi.
Naam.
Naam. Mfano katika sentensi,
Mhm.
Musa alirejesha kitabu.
Naam.
Kituo, nilikuwa nimekitafuta kwa muda mrefu.
Mhm. Mhm.
Haya, tuunganishe sentensi hii basi kwa kutumia o rejeshi. Utakuta kuwa Juma aliniletea kitabu ambacho nilikuwa nimekitafuta kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Unajua hapa tunatumia o rejeshi kuunganisha, na kiunganishi ambacho kimetumika hapa ambacho Musa aliniletea kitabu ambacho nilikuwa nimekitafuta kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Aha, sasa tuangazie tanbihi. Waliosoma Kiingereza wanasema NB.
Naam.
Utakuta kuwa sentensi changamano hutumia o rejeshi.
Naam.
Ukiona ambacho, ambamo, vilivyo, hivyo ni viunganishi vya o rejeshi.
Naam.
Na kuna maneno kadha wa kadha ambayo yameweza kujitokeza katika mafunzo leo hii,
Mhm.
mfano kishazi, mfano kiima na kiarifa.
Naam.
Naomba tu nimfafanulie mwanafunzi na nimtolee mifano.
Naam.
Tuangazie kishazi. Kishazi ni nini?
Mhm.
Utakuta kuwa kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kitenzi pekee.
Naam.
Naam, na utakuta kuwa kuna aina mbili za vishazi.
Mhm.
Kuna kishazi huru, kishazi tegemezi.
Mhm.
Kishazi huru ni kipi? Utakuta kuwa huwa na maana kamili na yaweza kujisimamia yenyewe kama sentensi.
Naam.
Ni maneno yenye maana kamili yaliyo na uwezo wa kujisimamia yenyewe kama sentensi.
Naam.
Mfano tu katika sentensi,
Mhm.
Amina ameanza kuimba.
Naam.
Unaona sasa, Amina ameanza kuimba.
Bila shaka.
Utakuta kuwa Amina ameanza kuimba, hiki ni kishazi huru.
Naam.
Naam. Tuangazie kishazi tegemezi.
Naam.
Utakuta kuwa haya ni maneno ambayo hawezi kujisimamia yenyewe kimaana na yanahitaji kishazi kingine ili yatoe maana au yatoe ujumbe uliokusudiwa.
Mm. Ni kweli.
Naam. Mfano tu katika sentensi, baada ya wimbo.
Mhm.
Ona hiyo sentensi na hayo maneno yana maana yote au yamebeba ujumbe wote.
Mhm.
Lakini tukiongeza kishazi kingine ambacho ni kishazi huru, tuongeze na hiki kishazi tegemezi, utakuta kuwa kuna ujumbe fulani unaojitokeza katika ile sentensi.
Mhm. Naam. Naam.
Mfano tu katika sentensi hapa tumesema baada ya wimbo, hicho ni kishazi tegemezi.
Naam.
Hebu tuongeze maneno mengine ambayo ni ya kishazi huru.
Mhm.
Owinji anazungumza. Hayo ni maneno yenye maneno ya kishazi huru.
Naam. Mhm.
Tukiongeza kishazi tegemezi baada ya wimbo, utakuta kuwa ni kuna sentensi, kuna ujumbe ambao unajitokeza katika hiyo sentensi.
Naam.
Owinji anazungumza baada ya wimbo.
Mhm.
Ona sasa. Au baada ya harusi.
Naam.
Hayo ni maneno ya kishazi huru, ile kishazi tegemezi kunradhi. Sasa baada ya harusi ni nini? Ni nini kilifanyika?
Mhm.
Au ni nini kilifanyika kabla ya harusi?
Mhm.
Au kabla ya huu ujumbe? Tukiongeza na au tukitanguliza na maneno ya kishazi huru, alikwenda Fungate baada ya harusi.
Mhm. Mhm. Ya harusi. Naam.
Unaona kuna maana yajitokeza sasa hapo. Sasa utakuta kuwa kishazi ni maneno ambayo yatategemea kishazi kingine.
Naam. Mhm.
Kishazi tegemezi ni maneno ambayo yatategemea kishazi kingine ili sentensi kutoa maana iliyokusudiwa katika sentensi hiyo.
Ni kweli.
Naam. Kisha kuna maneno mengine hapa, kiima na kiarifa.
Aha.
Kiima ni nini?
Mhm.
Ni kundi la maneno ambayo yana kundi nomino pekee.
Naam. Naam.
Kisha kiarifa ni sehemu ya sentensi iliyo na maneno ya kundi tenzi pekee.
Aha.
Naam. Sasa ukiona kiarifa, akili zako zipige nomino, kisha ukiona kiima kunradhi, maneno yake yapige nomino, kisha ukiona kiarifa ujue ni kitenzi.
Mhm. Mm.
Kwa hayo maneno mengi ya kuchosha, naomba nitue hapo kwa leo.
Bila shaka mimi nashukuru mwalimu kwa kuchukua muda wako na kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinafanikishwa kwa njia bora zaidi.
Ndiyo. Na kwa taarifa yako, nataka nipange mojawapo Jumapili
Naam. Naam.
Nije tufanye kipindi kwa pamoja tukitazamana uso kwa macho bwana.
Nitashukuru sana mwalimu.
Naja, wewe niandalie mankuli.
Njoo, njoo.
Niandalie mankuli tu.
Kabisa.
Na mahali ambapo nitatia ubavu mahali pazuri kweli kweli bwana.
Bila shaka wewe njoo.
Naam.
Naam.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bila shaka nashukuru zaidi.
Haya.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji, hiyo imekuwa sauti yake Mwalimu Sunguti wa Sunguti akiwa maeneo ya Mariakani akitueleza mengi zaidi kuhusiana na sarufi na matumizi ya lugha, namna ambavyo ulivyosikiliza. Amezungumzia mambo kadha tu ambayo kwa kweli ni yenye umuhimu zaidi, ambayo kwa kweli wakati mwingine huwakanganya watu. Lakini kumbuka tumesalia tuna dakika 3, wacha tupate kibao cha muziki kisha baadaye mimi nikirejea mambo yatakuwa bora zaidi.
Muzina, Muzina di Tata, edi Mwana, edi Mpeve Santu, Muzina di Tata Nzambe o, Muzina. Babotama bazala bakufa balamuka basekwa. Basumuki baboya Nzambe batala ye pamba ntango ya bisengo. Kasi kombo ya Nzambe ezali ya makasi, boboto ya Yawe ya nkembo, bakolimbisa bango. Muzina, Muzina di Tata, edi Mwana, edi Mpeve Santu, Muzina di Tata Nzambe o, ya Muzina. Baluka moto na nga, balakanga liwa, bamekola basuka, bamema se mongambo e. Lisolo oyo yanga ekoma mosala na kati ya lisanga na bandako na nganda ye. Kofingafinga nga, kotongotongo nga, kokanakana nga, epesa ngai bomoi. Naboma moto te, nateka moto te, nasimba kisi te, po te nazwa bomengo.
Naam, bila shaka, bila shaka, bila shaka mpenzi msikilizaji, namna navyosikiza ndilimo hiyo ni ishara tosha kwamba wakati tayari ushanilalia yombo na pale tayari imesalia dakika moja kufika saa 6 kamili na saa 8 kamili, namna nilivyokueleza kwamba kipindi hiki siku zote huanza majira ya saa 6 kamili hadi saa 8 na wakati ndio huo umefika. Na washukuru nyinyi wote ambao umekuwa nami wa kuanzia majira hayo ya saa 6 hadi wakati huu wote, nawapa shukrani waliotuma arafa zenu, wanafunzi wa shule mbalimbali ambazo ziko katika mtaa wa Eastleigh na maeneo ya Pumwani, wote nawapa shukrani kwa kuweza kuwa nami. Umekuwa ukisikiliza kipindi UMBUJI wa Lugha ambacho hujia kila siku ya Jumapili, huku leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya mwisho zaidi ya mwezi wa Oktoba tunapokaribisha mwezi wa Novemba, ambapo tutakuwa tunapiga piga mambo.